Natafuta sijui mlinzi wa kike, inabidi uje hapa kweli ukaone uko fit, si ndio? Na umevaa kweli, yani nikikuangalia nakuona wewe ni mlinzi. Huwezi ukaja hapa umekuja umevaa sijui madela na nini, unaniambia unaomba kazi ya ulinzi, sijui unaenda kulinda nini, sijui umenielewa? Maana yake kitu cha kwanza inabidi utengeneze kwangu perception ya kumuona mtu ninayemtafuta, which means nyinyi mnatakiwa unapoomba kazi lazima sijui uta Google utafanya nini, tafuta mionekano ya ile mtu anayetafutwa. Lazima uwe nao muonekano, lazima uwe na huo muonekano, kwa sababu unachofanya pale unaanza kusend messages kwangu kwamba okay, Marriott, yeah, Marriott namuona, kwa sababu tayari umefanya nini, you see, kwa nini watu wanasema kwenye interview sijui vaa suti, tie, sijui nini, all this drama, si ndio? Why wanajaribu kutafuta muonekano wa nini? Eh? Kwa nini wanasema vaa suti, shati nini? Tuna hiyo hali tunasemaga vaa suti, sijui shati. Kwa nini wanataka tuvae hivyo? Kwa sababu wanatafuta nini? Professionalism, yani uonekane ni professional, si ndio? But kazi nyingi muonekano tofauti, sio? Umeelewa? Huwezi, yani ukija kuna kazi nyingine ukija umevaa suti kwanza nitakuona wewe mzima kweli, umevaa suti unaenda wapi? Si umeelewa? Mimi natafuta mlinzi unakuja umevaa suti ili iweje? Au unatafuta mpishi unakuja umevaa suti na tai, ndio utakapokuwa unapika hivyo, eh? Maana anacheka. Sijui unaelewa ninachokisema. Unatakiwa uvae kutokana na nini? Reflection ya mtu, kwa sababu wewe unatakiwa ucheze na kichwa changu kwamba nayemwangalia ni, sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unatafuta, sisemi kwa sababu ni mpishi uje sasa umevaa apron sijui nini, maana msimu mkachanganyikiwa hapa. Mtu akaja na mapampreni na miko au ndezi akaja na sindano kabisa, umeelewa? No, what I mean is lazima utafute ile mionekano professional wale watu, sijui umeelewa? Then you have that look. Kuna sijui smart casual, kuna professional, kuna nini. Sasa kuna mavazi mengine huwezi kwenda umevaa hivyo, you know? Sijui umeelewa? Mfano nitawapa nyinyi humu test wenyewe. Tena hii test nataka mfanye nyinyi wenyewe humu ndani, sio mimi. Nataka mniambie kati yenu nyinyi wa sita, nani ambaye ndo the least hana muonekano wa ki customer service and sales consultant? And then guys, muda mrefu. It's almost lunch time.
Unajua hii ni interview.
Guys, niliwaambia usipoongea, me I'm not judging anything.
Maana hilo swali
Hii ni interview, nahitaji majibu. Tena nikiwauliza nijibu, hii ni interview. So kitu nakuja kucheck up, right? This is money. Nani ambaye ana least muonekano wa kinani? Hamuonekani by the way.
Sorry, swali.
Haujafikia level ya mtu tunayemtafuta. Nikisema huyo consultant wa sales and customer service.
Ah, madam pale anaitwa madam
Nani? Inabidi tuambie nani na kwa nini.
Madam, sorry.
Yule Marriott. Marriott.
Marriott. Madam, kwa mimi nilivyoona
Okay, kwa nini?
The skirt is very short, too short kwa upande wangu.
Okay. Okay, you think sketi yake fupi. Okay, sawa.
Yes.
Okay.
Otherwise she's okay.
Ah, twende mwingine.
The same, ila kuwa the same nguo aliovaa tofauti.
The same nini?
Shida sio kuwa nguo fupi, ila ukivaa mini skirt ambayo ni official na shati inakuwa haina shida, lakini nguo fupi alafu mazingira yake sio official, not okay.
Kwa hiyo mbona tumeuliza nyinyi swali kabla nyinyi hamjaelewa. Watu wa sales consultation, customer service hawavai sketi fupi au?
Wanavaa, but hiyo sketi iko official, yani ni namaanisha mazingira yake hapo kiofficial.
Kama wanasema wanavaa tena wanauliza wako kiofficial.
Ni hivi, shida sio ufupi wa vazi, hilo vazi linatafsiri nini? Let's say model au uko club, uko nyumbani. Mtu wa bank atavaa au secretary atavaa sketi fupi, lakini ile sketi haina umetometo, ung'along'alo, haina mazipuzipu, yani iko very clear.
Kwani hii sketi yake ina mng'ao gani? Si kwa kawaida.
The way ilivyo, yani
Ilivyo, sorry, dadangu, naomba usimame. Hauonekani by the way. Tuko kwenye masomo, so niwaambia sasa don't feel, msisikie offended. It's a test. Wapi na mng'ao? Mimi sijaona mng'ao wote unaosema.
First of all, official kwanza ni kitu ambacho kina rangi moja, sawa, ndio ina rangi moja, lakini material ni nguo ambayo haitakiwa kuwa ya kupepea, kwa sababu aina ya watu ambao unakutana nao, kuna wakubwa, kuna wadogo. Kwao ni ukimtengenezea interviewer mazingira ya kukutazama kitofauti kidogo inakuwa very difficult, ila ikiwa fupi
Okay, kumtazama kitofauti kivipi? Hebu ueleze.
kitofauti, kwa sababu unaweza kuhamisha akili ya mtu katika mazingira ya kazi na mazingira mengine.
Okay.
Ingekuwa fupi ndio, lakini ipo tu hata kama juu ya magoti, iko official na shati yake imechomekewa, isingekuwa na doubt.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Nani? Unaweza kukaa, tumeshamaliza. No, bado. Nani ambaye yuko list? Yaani muonekano wake sio wa hii kazi. Kumbuka nimesema list. Kwa hiyo maana yake kuna number 1, 2, 3, 4, 5. The list. Ninyi mmemtaja Marriott. Wewe?
Actually naweza nikasema ni mimi hapa kwa sababu the way ambavyo mtu hata kama ni uvae suruali, lakini kuna mavazi ya kuvaa sketi ya rangi moja, kitambaa cha cotton na pia kuvaa shati either ya mikono mirefu au mifupi, lakini iwe imechomekewa.
Okay. Kwa hiyo wewe unasema ni wewe. Okay, sawa.
Kwa upande wangu mi nadhani dada hapa.
Okay. Na unasema ni msimu eh?
Yeah.
Na unasema msimu, okay. Kwa nini? Sorry. Kwa nini?
Kwa sababu amevaa nguo ambayo ukiwa unafanya sales, kwa mfano outdoor, inabidi yaani uwe sharp. Sasa ukiwa umevaa nguo ndefu sana, inamaanisha itakuwa inakusumbua, utakuwa haupo active. Yes.
Okay.
In my opinion, we all dress well, depend na which kind of business I are going to sell na which kind of the service.
So here's a challenge kabla hujaendelea.
Because
Kazi imeshasema female sales and customer service consultant na haijasema, kwa which means wewe unatakiwa uweje. Kwa hiyo ukianza kuniambia depending, tayari umeshatoka nje ya concept ya swali.
nikisema depend inamaanisha kwamba
Na sasa tayari umeshatoka nje ya swali kwa sababu mimi nimeshakuita interview na nishasema position, lakini swala la kusema ni biashara gani, that's your problem. Wewe kama ungekuwa na akili ungepiga simu before interview uulize, na sasa ni kama ungejibu, ila nyinyi straight mmeomba kuhusu kazi, lakini hujauliza direct nature of what, which is within your right. Lakini kama umeamua kuja, kwa hiyo sasa ujeje? Usiende tena kusema excuse, hiyo ni kutafuta excuse nyingine.
kwa kazi anayoifanya Madam Joyce na kampuni yake, wako
Wewe unajua hii kazi imeomba ni kwa ajili ya nani au kufanya kitu gani?
ana kampuni ya wadada, sawa.
Yeah.
Kwa kama ni wadada, kuna different companies ambazo wanawapeleka au kwa watu tofauti tofauti. Wako watu ambao watataka mavazi ya Kiislamu, atampeleka huyo dada aliyevaa hivyo, sawa eh?
So wewe unajua kama mimi napeleka huyu kwa Muislamu au Mkristo?
Asi ndo kwa sababu
Mimi ndo nakuuliza, unajua kama hii tangazo la Muislamu au Mkristo?
ni ya wote,
Wewe unajuaje sasa?
kwa sababu hujaweka kama unahitaji Muislamu na Mkristo.
Kwa hiyo kama sijaweka,
Kama hujaweka, ina maana ni wote tunaruhusiwa kuomba kazi.
hujaelewa. Sisi tunazungumzia mavazi, sio kwamba kazi.
Si ndo nasema kwenye mavazi
Kwa hiyo kama sijaweka, wewe utaassume nini kama wewe ni candidate? You are candidate, unakuja kwamba kazi. Sijasema mimi kwamba unaenda kufanya kazi msikitini, kanisani au kwa hiyo unatakiwa ujeje?
au sawa, kutokana na kampuni ambayo jinsi ilivyo ni ya kubeba wadada, sawa, inaajiri wadada. Ninaamini yeye katika waajiri anaowaajiri sana, namfuatia sana Madam Joyce,
Wewe unatufuatilia sisi. Okay, ushawahi kuona wadada wetu wanavaaje?
nimeona wanavyovaa.
Ushaona wadada wanavaa kama huyu?
Ah, ila ninachomaanisha ni kwamba
Sasa unachomaanisha kina maana kama tayari umesema kutokana na huyu, wakati tunachokionyesha sisi ni tofauti na unachosema.
Okay, let me say, but in my experience, kwa sababu si nimekuja kuuza product mimi, in my experience, kwa jinsi ambavyo tumejiona, nimewaona wenzangu na mimi nimejiona, hatujavaa vibaya, tuko sawa.
Na mimi nakuuliza wewe, wewe ndio unatakiwa useme.
Na kwa mimi sawa, haya, kwa mimi sijavaa vibaya.
Usimwongelee mtu, wewe sema wewe. Ya, hujanielewa. Wewe useme nani the least professional look ya outfit yake. The least. Umeelewa nikisema the least? Sijasema mmevaa vibaya wote, but the least.
For there, to me I see all tumevaa vizuri.
Ah, unaweza ukasema sioni au ukasema wote ni the least. Lakini kumbuka uko interview. One, two, ukiuliza swali lazima ulijibu kwenye interview. There is no, yani huwezi kukimbia.
Yeah, to the list nikisema kiprofessional, hakuna aliyevaa professional.
Sasa ngoja nikuulize swali moja. Nikwambia nitajie kubwa na ndogo. Wote nijibu nini? Mtaniambia hakuna kubwa na ndogo. Guys, sababu ya kufanya interview ni kudetermine nani yupi anaweza kujiuza vizuri. Katika kujiuza hii tulipofikia na Marriott ni wanasemaje, ni kushindwa kufanya maamuzi, failing to decide. Picture now, huyo mtu namtafuta, nimesema nataka aonyeshe nini? Leadership skills. Leadership skills maana yake ni you have to make decisions, hata kama uko uncomfortable, hata kama unaamua wataenda kulia na kutoa damu, you have to make the decision. Nimesema the least, which means kuna ambao wako zaidi ya na kuna ambao wako least. Mbona naambia wote wako sawa?
But to me I speak
Kazi yako kwenye interview sio kuwa nice. Sisi sio kanisa hili hapa, sio msikiti. This is business, this is money. Ninyi hamjaja hapa kucheza, mmelipa nauli, mmekuja mnatafuta nini? Mnatafuta. Hamjaja kutafuta marafiki au shosta. This is business guys. Niliwaambia saa zile, usipokuwa na hasira na mafanikio, usipokuwa na hasira kwenye interview you have to make decisions. Kwenye interview lazima useme unachoulizwa. Hakuna usawa kwenye interview. Ukishaanza tu tuko sawa, tumependeza wote. Niliwaambia saa zile hakuna kusema tu, unasema ni ni ni. Ukishaanza kuleta mambo ya usawa ndio huu unasema huu Utanzania ndio unatuponzaga huu. Unataka kuonekana mwema. My friend, una hela mfukoni, hamna mtu atakayekuona mwema. Hata watoto wako wakuone mwema, kwa sababu kwanza kukusema. When it comes career interview, lazima uwe ruthless. Lazima uwe mkali, you make decisions. You own your own. Gate ile likifunguliwa ukiondoka wewe unawajua hao. Hujui. Sasa unakuja unataka kuwa nice, unataka kuwa nice kwa nani? Sema, umeuliza swali lazima ujibu. Kwa hiyo usiende hata siku moja kwenye interview ukaulizwa swali ukaangalia tu tunaonea aibu. Tuko vizuri, tuko vizuri vipi? You have to answer the question. Tunatafuta mtu mwenye leadership skills, maana yake leadership skills na kuangalia usoni na hapo hapo na kuchinja. That's leadership. Naweza nikakuita leo nikamwambia haya, leo tuna wafanyakazi wangapi? Watatu, wawili inabidi tuwaondoe, tuwapunguze. Sasa hicho ulichokionyesha ni kama you're struggling. Leadership skills lazima uwe ruthless, lazima uwe mkali, direct. Hamnifikiri leadership ni nini? Kuna bana watoto. Kuna mtu ana mtoto. Wewe uwe mkali kwa watu wako, wachapi au kuwapiga kwa sema.
na
Si ndio uongozi huo? That's leadership. You have to make tough decisions. Hiyo is small tough decision umeshindwa kuimake. Nimekwambia the least. Sijakwambia mbaya, nimesema the least. Umeelewa? Labda kama muelewi neno the least maana yake. Ah, tuendelee.
Kwa majina naitwa Irene. Mimi nimeona yule dada pale,
Yupi? Hamjashika majina mpaka saa hizi ama mnataja majina muda?
huyo hapa anaitwa dada nani hapa? Yeah. Kwa sababu gauni yake kidogo ipo selective, kuna sehemu nyingine huwezi ukavaa, na ukilinganisha na hii kazi nayo ya sales pia inahitaji nguo ambazo zinatengeneza comfortability kwenye mazingira yoyote.
Okay. Kwa hiyo Mario tukapata mbili, Msimu kapata ngapi? Tatu. Did I get it right? No. Mbili mbili, si ndio? Eh? Msimu mbili na Mario mbili, si ndio? Hmm? Eh? Si ndio? Nyinyi mmemtaja Mario, si ndio? Alafu yeye amejipigia naye yako. So I was right. Tatu kajipigia naye. Okay. Aisha, wewe unasemaje? Umelala.
Hapana.
Wewe unasemaje? Nani?
Yeah.
The list. The list. Kwa nini? Mpe mic. You know?
Kwenye swala la mavazi ya professional, kwa kweli ameappear unprofessional.
Kwa nini?
Kwanza kwenye cha kwanza ushungi, kwa sababu pale unapoenda kuomba kazi hujui mwajiri wako ni anahitaji mtu wa religion gani, yani wa imani gani. Unakuta wengine labda ni Mkristu hahitaji Muislamu, na mavazi yetu mara nyingi ya Kiislamu sidhani kama ni sehemu yote wanakubali tuvae hivyo, umeelewa? Alafu kingine, gauni might not be a problem, lakini namna yani sehemu uliovaa sio sahihi. Kuna kama sasa alivyosema, kuna professional wear na ambazo kote ukienda ofisini kote sehemu yoyote inakuwa ni rahisi mtu kuelewa kwamba hii ni professional dressing code, yani official code, lakini hiyo sio official code.
Okay. So nafikiri mpaka hapo kwenye muonekano umepata picha zaidi. I think hata mimi ningewachagua nyinyi wawili, but maybe the list wewe zaidi. Ningeniambia the list. Wewe yako sidhani, I think ni 50-50, iko borderline kwako, ningeenda huyu zaidi. One, shungi kitambaa ningefunga kama dada pale, umeona alivyofunga? Hiyo ni kuwa safe. Kumbuka nilichouliza, haujui mtu anaenda kukupa kazi ni nani. So you have to play safe. Yaani kama hujui ana interview ni ya nani, wao ni watu gani. Be safe. Play safe. Play safe maana yake vaa professional, kawaida standard, ili utaenda utajua mazingira. So kama unahitaji kufunika kichwa, funika like that. Kama ni imani yako, usifunike hivyo. Kwa sababu tayari unamtengenezea mtu perception ya kukudiscriminate, ya kutokupa kazi. Unampa sababu. Si umeelewa? Kwa hiyo interview ni kuhakikisha umpi mtu nini? Sababu. Si umeelewa? Hiyo ya kwako wewe sketi is exactly the same. Unamtengenezea mtu mazingira kwa sababu huwezi kujua unaenda naye kuomba kazi ni mtu gani. Inawezekana ukavaa hivyo ukampa mtu sababu. Sema, hey, dada sasa ile sketi mbona kama fupi? You know? Usimtengenezee mtu mazingira ya kumpa sababu. Mpaka usome kwanza nini? Mazingira. Kwa muonekano ni number 1. 0 to 9 seconds maamuzi yanafanyika ya binadamu yote kuhusu judgment yako. Yaani mimi nikikuona wewe I have 0 mpaka yani 10 seconds ni nyingi. Nishaamua wewe ni mtu gani wa aina gani, na kama kwenye interview nakupa kazi au sikupi kutokana na muonekano. Sio kama unanielewa nasema. 9 seconds ni nyingi au ndogo? Ndogo. Yaani wewe unapoingia kwenye interview, muonekano wako, contact, body language yako, unapojiposition, you have 10 seconds. Mimi nakuwa tayari nimeshafanya nini? Na make some decision. Yaani kila mtu anapoenda mimi na make decision. Utakapoanza kuongea I'm still making decision. Lakini decision kubwa ni pale nilipokuwa mara ya kwanza. Kwa muonekano is actually key. Lakini number 2, personality na character ya watu wa kweli. Tunatafuta mtu wa sales na customer service, ndio? Character zao na personality zao zinatakiwa ziweje? Naelewa nikisema hivyo, yani tabia zao, character zao zinatakiwa ziweje?
Kwanza kabisa mtu ambaye anafanya kazi ya sales
Na customer service.
anatakiwa awe anajua kutumia polite language, lakini awe na uwezo mkubwa wa kumsoma mteja wake anahitaji nini.
Unaenda mbali, unaenda mbali, unaenda mbali. I'm going too far. Tunasema tuko pale kwenye presentation yako, huyu anayetafutwa sales na customer, tumeshasema muonekano uwe wa consultation, si ndio? Smart. Sasa character, personality yake inatakiwa iweje? Wewe umeenda mbele zaidi.